Kuwa serious bwana. Kutatua nini bwana?
Ala, kumbe sasa umesema unataka kutoka kwenye sanaa, unataka kutoboa. Kwa hiyo ili utoboe kwenye sanaa yetu sasa hivi lazima utatuliwe bwana.
Utatuliwa vipi? Nielekeze vizuri mzee wangu bwana. Kuna lugha zenyewe.
Yaani kutatuliwa matatizo yako ya kimsanaa, yani lazima wewe utatuliwe.
Sawa, nielekeze kwa kutatua kwenyewe, unatatuaje mzee wangu?
Yaani kuondoa shida zako unaweza kuhamisha kwenye sanaa. Unataka kitu gani? Labda nieleze hivyo, unataka kitu gani?
Sio taka fasta tu tutoke, mambo ndo kama hivyo, marenti manini sasa.
Sasa sasa ndio hivyo, lazima mtatuliwe. Bila kutatuliwa mweze kutoboa ya maisha.
Mzee wangu. Unajua nimekutoa mbali na nimefuatilia mabango yako. Mbona umeng'ang'ania kwenye kutatua tu hapo mzee wangu?
Mm.
Hapo kwenye kutatua umeng'ang'ania mbona mzee wangu?
Basi niseme kukusaidia, tufanye kukusaidia kwenye sanaa yako.
Mimi natumia hela hapa bwana.
Ala, kumbe umenistukia eh.
Antisha mzee wangu. Tatua tu wazee hamjaribu nyinyi.
Usitishike mtoto wa kiume, wewe ni mkubwa, umepita changamoto kubwa ambayo ufikiria hapa.
Hamna nyinyi masnepa nyinyi mkilengaga nyinyi ndio hivyo. Baadaye ukishtuka
Ala, kumbe kwa hiyo leo kwa unatakaje?
Ndio kama hivyo mambo ya hivi yani lula, yani lula ukipanda tu pale watu.
Kwa lengo kwa lengo lako la kuja hapa unataka nikutoe, ndio hivyo? Ala, uko tayari kutolewa na mimi?
Nimetoka kunitoa
Uko tayari kutolewa na mimi?
kisanaa.
Kisanaa eh. Ala, umenistukia kumbe.
Mzee wa ovyo nakuheshimu bwana. Nimekwambia nimekufuatilia sana. Sielewi.
Sawa. Basi hapo swala hilo kwangu limeisha. Yaani kwangu bwana, swala la sanaa la mziki unatoka chapu tu. Ila masharti sasa utayaweza?
Sawa nitaweza.
Utayaweza?
Na kutoka mzee.
Ala, kumbe sasa masharti yangu mie inabidi hamna namna ulichokikwepa, lazima uje nyumbani tu pale.
Unakaa hivi ndio nini? Weza. Haina tatizo nakuja.
Uje nyumbani pale uvae msuli, unahakikisha unavaa msuli.
Haina tatizo.
Kuna kazi moja nitakupa, ukiiweza hiyo tu basi kwenye sanaa ushatoboa.
Msuli navaa na masharti nafuata. Kikubwa hivi, yani kikubwa hivi.
Ala,
Sikikongwa simu, sikikongwa simu kama ulivyoandika.
hamna shida hiyo, kwangu limeisha. Sasa kazi kubwa pale, mimi usinipe chochote, hata mia sitaki, ila ukifika pale kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, upo tayari?
Hebu rudia kwanza mzee wangu. Mzee wangu, hebu rudia.
Yaani pale mimi nina mifugo pale ya mbwa.
Yeah.
Kuna kazi ya kutoa mbwa bandani, upo tayari?
Yaani mbwa kuwatoa ndani au
Lakini wakati unatoa mbwa hao bandani, wakati unatoa mbwa bandani pale unahakikisha kwamba umevaa msuli. Kama upo tayari
mimi ndio maana nikaja live kwa sababu na nini hapo, hiyo ungenitumia message kazi hiyo.
kutoa mbwa nao uwezi.
Nishakushtakia kwa wenyewe.
Sawa, kutoa mbwa uwezi bandani ndio.
Bandani mbwa kuwatoa mbwa bandani, kama upo sahihi, kama inavyosema sentensi, kuwatoa mbwa bandani mimi naweza.
Ala, umenistukia eh. Haya, kama hiyo kazi sema, kama kazi hiyo ngumu, basi kuna kupalamiwa.
Mzee wa ovyo. Nataka nini?
Vipi na wewe?
Sawa. Je, nitatoka mimi kweli? Mbona masharti mazito
Sanaa ngumu wewe. Wajua wakina Chino Kid wananunua magari kirahisi rahisi eh. Wanafanya kazi kama hizo, wanatoa mbwa bandani, wanapalamiwa huko.
hapo kutoa hata meseji zenyewe uzitoe uzinyoshe basi, sio kutoa.
Taki.
Niambie tuwatoe.
Basi sawa, basi sawa. Kazi za kutoa mbwa bandani naziacha na kupalamiwa basi usifanye. Nataka nikuhamishe unapokaa wewe. Unaweza kukaa Nyagwa?
Jamani, mpigie waone namba zako. Kwani ndio mzee wa ovyo au masharti yako makubwa?
Umenistukia eh? Kama unaweza kukaa Nyagwa au masharti ya kutoa mbwa basi tu.
Sikiza mzee wangu, nitakutafuta.
Umeshindwa? Basi nenda kwenu kakalia upanga.